Nadhani nini ambacho kimewatofautisha kutoka mchezo wa Simba Day na huu wa Ngao?
Ile ushasema Simba Day babu. Ushasema Simba Day ile. Ile ni Simba Day. Ile ni tamasha. Hii ni hii nganjo nganjo, kombe liko uwanjani mjomba. Ni tofauti. Ni tofauti mjomba.
Kwa namna ambavyo umemwona striker wenu mzungu ambaye alikuwa anatajwa sana, unamzungumziaje?
Usinitajie bwana huyo mzungu mimi. Usinitajie mzungu mimi bwana. Usinitajie mzungu. Sisi tunataka wamtoe leo wamlete Manzoki. Tunamtaka Manzoki sisi. Hatumtaki mzungu.
Leo ni mara ya pili amecheza, lakini amecheza kwenye Simba Day na leo.
Babu, umepewa kuna nafasi imetokea pale, basi onesha kama kweli wewe mtu umetoka Ulaya. Uoneshi kabisa rafiki yangu. Manzoki pale kashatunyanyua. Mimi naomba tu huyu mzungu wamrudishe. Wamrudishe alipotoka. Wavunje mkataba tu kwa Manzoki, kwani kitu gani?
Sasa baada ya hapa sasa unaiona wapi timu yako? Maana msimu tayari ndio umeshaanza hivi.
Kwa Simba hii itakuwa kama mwaka jana tu. Ndio yale yale tu mwaka jana yale, tunafurahishwa tu na msemaji wetu Ahmed Ally. Tunafurahia, njoeni njoeni, tunakuja ndo namna vile aibu tu kila siku mtu mwenyewe. Alafu kinachonyuma mimi kila siku kwani tufunge Mayele tu. Yeye finali atufunga yeye, ndio hicho kinachonyuma mimi.
Wanasema wale magoli walivyokuwa wanafungwa walikuwa na hali gani? Kwa sababu ngoma imeisha, umekaa chini.
Mayele namsifia. Ni muuaji wa Tanzania.
Ni muuaji
wa Tanzania. Mimi namuita ni muuaji wa Tanzania. Ni muuaji wa Tanzania, anaweza, anajua kujiposition. Kwa sababu nimemwona ile goli la pili. Yule beki Otara anaona kabisa mtu anakuja, anategea offside. Hakikisha kwanza. Ndio baadaye kucheza na lazima ina refa, toa kwanza. Wewe unamwacha mtu nyewe Mayele muuaji wa Tanzania anajulikana. Ukimwachia upenyo anakuua. Anakuua.
Mchezaji wao mpya Aziz Ki kwa namna alivyocheza leo.
Anajua. Aziz Ki anajua.
Safari ya wapi? Safari ya wapi? Maana bado nalia.
Nakaa kwa Lulenge mwanangu.
Bwana poa, shukrani.
Kwa Lulenge poa.
Mechi zote tushacheza. Hachezi kimataifa, anakuja kutusaidia nini?
Anakuja kusaidia nini? Mzungu mpira anapigwa kule anafanya hivi. Mabeki wameona. Sisi tunataka nini?
Wenyewe.
Tunataka firi.
Lakini aliyocheza Ulaya akacheza tu ndio.
Ulaya ndio nini wewe? Ulaya ndio nini? Mbona Ulaya mbona kaka nje sikatoka Ulaya?
Ulaya
Kwa hiyo pale kwa mzungu mmepigwa.
Kwa mzungu tumepigwa.
Winchi winchi, asilimia zote. Asilimia zote.
Na ile performance ambayo Simba walionyesha ndani ya Simba Day, leo hii hatujapata kabisa kuiona ndani ya dakika 90.
Tumecheza. 45 tumecheza.
45 tumecheza. Okay, nyinyi mna Goli?
Tumepatikana. Tumeona kitu kimechezwa na goli tumepatikana.
Fiston Kalala Mayele bado tena anaendeleza utemi ndani ya klabu ya soka ya Yanga.
Ni striker mzuri, hawezi kukataa. Yaani mtu wote utamkataa mtu anakufunga mara tatu.
Magoli manne.
Mara tatu.
Maana leo katupiga mbili, katupiga kule. Ngao jamii tena kama leo tena katukandamiza. Yaani kashatuzoea. Hapa hakuna kitu kilichoniuma leo kama kufungwa na Mayele.
Yaani mimi ndio ninachoumia.
Yaani ndio tuna kinachotuma leo kufungwa na Mayele.
Shida sio kufungwa.
Bora hata mzungu wetu basi angesema tuliwaambia leta mzungu, bora hata mzungu tu angeletwa akachoka.
Nani? Inonga yupo lakini leo mistake. Babu namba 2. Yaani leo mimi kama kocha Onyango cheza, Watara cheza namba 6. Onyango gonga sana ule mtoto.
Yote Yanga.
Muda tuwape, tunavumilia lakini Matola Hatumtaki.
Kuna muda gani?
Nani?
Hatumtaki. Msaidizi, makocha 7 wanaondoka, unabaki unafanya nini?
Matola ndio hatumtaki.
Hatumtaki Matola.
Sio kama mzungu ndio amechoma timu.
Achome nani mzungu?
Kocha Zoran.
Mzungu anajua dabi wapi? Anaiona kwenye TV, anajua dabi wapi?
Lakini yeye alikiri kabisa akasema sio dabi yake ya kwanza.
Hizo za kwao huku Bongo.
Alafu kitu kingine wanasema kwamba tuwape muda, kwani Misri walifuata nini?
Walifanya nini?
Tunataka tujue tunafungwaje na watu ambao wametoka Kigamboni hapo. Alafu sisi wakuja tufunga. Sisi tumepanda ndege tumeenda kule Misri tumejiandaa, alafu tunakuja tunafungwa na watu wametoka Kigamboni kweli?
Kwa performance walioonyesha Simba, unaiona wapi Simba kushiriki michuano ya kimataifa?
Ah bro, yani kama tusipobadilika au Bullet sio anatuambia ni wadogo nini?
Wale wa Malawi mimi nawaelewa. Mimi unajua na kila nikisikia timu tunacheza nao nafuatilia muda wote.
Kwa Simba ambayo imecheza hii leo hapa uwanja.
Kipindi cha pili tunakuja kulia hapa Taifa, tunaondoka mbavu zinatubana, kama kufa tunakufa.
Kuelekea ubingwa wa ligi, imani ipo kwa hiki ambacho mmekiona.
Tuangalie labda Hatuanze kutafsiri lini mchezo wote, safari ndefu. Mwendo. Yaani mwendo sio mbaya, lakini hapa kati Matola tuache.
Matola sisi tunamhitaji atoke, Matola atoke.
Wanaondoka.
Lakini kama nafasi anakosa Nelson Okwa.
Nani?
Matola anahusikaje pale?
Achana kukosa nafasi. Ujue kocha huwezi ukatoa wachezaji watatu wapo kwenye baridi ukaingiza mechi, na maana ushaianzisha upya. Waliokutana nao wapo boto Chomoa mmoja, angalia wapi kumepungua.
sana.
Cheza, chomoa mmoja, angalia wapi kumepungua. Uwezo ukatoa wachezaji watatu wote vu, uingiza vu.
Nataka tuongee kiufundi sasa hapa, nataka tuongee kiufundi. Unadhani Simba kuna eneo gani ambalo haswa leo hii waliboronga?
Namba 6 tu. Namba 6.
Eneo la Jonas Mkude pamoja na Sadio Kanouté.
Kanouté alicheza vizuri, baada ya kumtoa Kanouté tu Fei ndo akaanza kutembea sasa. Yaani baada ya kumtoa Kanouté tu basi akaanza kuonekana Fei. Kipindi cha kwanza niambie Fei nini kahold mpira akacheza vizuri.
Neno moja kwa Aziz Ki.
Aziz Ki. Aziz Ki hamna kitu wa kawaida. Mimi alipoingia Bernard Morrison tu nikasema hapa sasa kazi ipo.
Sabu mbili
Ile sabu ya Morrison kwa sababu namjua Morrison. Na ana understand kwenye mechi, anajua kubadilisha. Watu walienda kumkaba Morrison, ile goli la kwanza Fei akabadilisha akatia kati. Mayele akawa free.
Neno lako la mwisho labda unawaambia nini viongozi wa klabu ya soka ya Simba?
Jamani, viongozi wa Simba tuweni makini, tusipake rangi kwenye vichwa kina try again, sisi tunaumia. Tunaombeni, angalieni kwa upande wa Matola, kama vipi fitna ndio hiyo, tuachieni Simba yetu, tunachoka. Sisi mechi kila tukija tunaumia sisi, tukikutana na wao. Draw tunaumia sisi. Sefra yetu draw.
Ndugu mtangazaji, kingine tunawaomba viongozi wa Simba wanapokuwa wanashauriana kupanga kikosi, Israeli Mwenda bado hajafikia level ya kumweka Kapombe. Kama Kapombe wetu wanaona wamemchoka, hatumtaki akae sabu, wakati Kapombe ana uwezo wa kukaa kucheza ndani. Wewe Kapombe anamwekaje sabu? Israeli Mwenda umemwona toka Simba Day akipewa mpira anarudisha nyuma.
Hata Kapombe unamwacha nje sababu ya nini? Kapombe unamwacha nje sababu ya nini? Kwanza Matola si hatumtaki.
Kama anaumwa akae juu. Akae juu kwa kujua kabisa Kapombe anaumwa.
Yule Fili hatujui anaumwa, hatujui
Matola atoke. Matola atoke.
Umeona lini dabi yote Chama anatoka. Chama za dabi zote kacheza. Yanga ametufunga lini? Yanga atufunga lini? Chama kama dabi zote. Dabi ya juzi katoka, katuuza. Dabi ya leo tena Chama anatoka.
Kwa hiyo benchi la ufundi kiujumla wote wanazingua.
Tunataka livunjwe.
Livunjwe.
Matola mimi simtaki
sababu Chama
kina Fei walipopata nafasi wakati alipotoka Chama. Chama alipotoka ndo alipopata nafasi.
Na Kanouté baada ya
Nadhani nini ambacho kimewatofautisha kutoka mchezo wa Simba Day na huu wa Ngao?
Ile ushasema Simba Day babu. Ushasema Simba Day ile. Ile ni Simba Day. Ile ni tamasha. Hii ni hii nganjo kombe liko uwanjani mjomba. Ni tofauti. Ni tofauti mjomba.